Amina. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki zangu, ndugu zangu, ninayo furaha tena kuja mbele zako kwa ajili ya kuweza kuletea ujumbe wa neno la Mungu ambao kwa siku ya leo bado tuko kwenye zile dakika 5 zitakazobadilisha maisha yako. Ifahamike tu kwamba siku ya juzi tulikuwa tunaangalia habari za kwamba Mungu ni hakimu katika maisha yetu, na tukaona jinsi ambavyo Mungu anatenda kazi kama hakimu maishani mwetu, na tukaona kwamba ni muhimu tukaishi maisha ya haki, kwa sababu kama Mungu ni hakimu atatuhukumu kwa haki dhidi ya wale ambao wanaweza kuwa wanatushtaki, kwa mfano kama vile Ibilisi. Lakini tukasema kwa sababu Mungu ni wa haki, na sisi tupeleke pia mahitaji na haja za mioyo yetu, ili kwamba tuweze kupata haki yetu kama anavyoeleza katika kile kitabu cha Isaya. Naomba siku ya leo ili somo letu hatuendi kwa mfululizo kama jinsi ambavyo nilipangilia kwa sababu ya umuhimu na vipaumbele ambavyo tunavihitaji kulingana na muda. Leo naomba turudi moja kwa moja kwenye msingi wa somo letu ambao ni majira na nyakati za Mungu katika maisha yetu. Na ninaomba nisome maandiko kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21 na 22. Biblia inasema hivi: Bwana akasikia harufu ya kuridhisha, Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya mwanadamu. Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapigia tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Naomba niruke hapo nisome katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Mstari wa pili, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Basi moja kwa moja twende katika dakika zetu 5 zinazokwenda kubadili maisha yetu. Naomba niseme kitu kimoja cha maana sana, ni kwamba Mungu alipoondosha maangamizi katika maisha yetu, aliweka majira yaweze kubadilisha nia zilizo ndani ya mioyo yetu. Tumeona katika kitabu cha Mwanzo Mungu analalamika juu ya mawazo na fikra mbaya zilizo katika mawazo ya mwanadamu. Mimi na wewe ni muhimu tukajiuliza na tukaona jinsi ambavyo kwa dakika chache zilizopita au kwa masaa machache yaliyopita tangu kulivyokucha siku ya leo, jinsi ambavyo tumeweza kuwa na mawazo tofauti tofauti dhidi yetu wenyewe na dhidi ya wenzetu. Basi kwa nini Mungu ameweka nyakati na majira? Mungu ameweka nyakati na majira ili kwamba ziweze kuturekebisha kutoka kwenye mawazo na fikra mbaya zilizo ndani ya maisha yetu, ili kwamba dunia isije kaharibiwa kwa sababu ya mawazo yetu machafu. Majira ndio yanayofanya kazi ya kuregulate mwenendo wa mwanadamu. Majira yaliyowekwa na Mungu ndio yanayofanya kazi ya kumfanya mwanadamu aweze kustahili na kufaa. Na leo naomba nizungumzie juu ya habari hasa ya majira ya kupanda na majira ya kuvuna, majira ya kupanda na majira ya kung'oa, kama mhubiri alivyoweza kuzungumza pale. Naomba ifahamike kwamba yako majira mengi, lakini majira ya kupanda na majira ya kuvuna yanatupa sisi tofauti ya nyakati. Unapopanda elewa kwamba kuna namna ambavyo unatoa, unapovuna kuna namna ambavyo unaongeza. Kwa hiyo katika maisha lazima tuelewe kwamba kwenye kanuni za Mungu kurekebisha na kuweza kuregulate mienendo yetu ni lazima ziweko kanuni za kupanda na kanuni za majira ya kupanda na majira ya kuvuna. Wakati tunapokuwa tunapanda mara nyingi tunapoteza. Nizungumze na mtu mmoja ambaye anaomba na haoni matokeo. Nizungumze na mtu mmoja ambaye anatoa na haoni matokeo. Nizungumze na mtu mmoja ambaye amekaa katika hali ya ugonjwa huo kwa muda mrefu bila kuona matokeo chanya. Nizungumze na mtu ambaye amekaa katika hali ya masumbufu na kukata tamaa kwa muda mrefu pasipo kuona matokeo. Nizungumze na mtu ambaye siku za nyuma alishawahi kuthibitishiwa na Mungu kwamba yeye ameitwa na Mungu ana mkataba na yeye, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda amekaribia kukata tamaa kwa sababu haoni kinachoendelea tena kinachoendana na mwito wa Mungu. Naomba uelewe kwamba Mungu ni yule yule, hajabadilika.
Kama jinsi ambavyo alijidhihirisha kwako siku za nyuma alipokuwa akifanya agano na wewe, hata sasa bado hajabadilika. Kilichobadilika ni kitu gani? Kilichobadilika ni majira tu. Mungu siku zote huwa anatangaza mwisho kabla ya mwanzo wa jambo. Alikutangazia mwisho mwema, lakini kumbuka mwanzo ulikuwa hujaanza. Hapo ulipo uko mwanzoni tu. Katika Yeremia 29 anasema, nayajua mawazo nayowazia ni mawazo ya amani, wala sio mabaya. Lakini kumbuka ni mawazo tu, sio matendo. Mungu anaweza akatuacha tupite katika matendo magumu, lakini mawazo yaliyokuwa ndani yake ni mema tu. Kumbuka wewe ambaye ulikuwa na agano na mkataba na Mungu wa kufikia hatima nzuri katika maisha yako, na kama huioni haimaanishi kwamba Mungu amebadilisha mawazo. Mawazo ya Mungu bado ni yale yale, lakini nini kilichobadilika ni kwamba alichokutangazia ni mwisho tu, mwanzo ulikuwa hujaanza. Kumbuka wana wa Israeli walitangaziwa habari za nchi ya ahadi, wakaambiwa jinsi ambavyo ni nchi ya kufukuka dhahabu safi, wakaambiwa kabisa jinsi ambavyo ni dhahabu ni nchi ya dhahabu pamoja na dhahabu na madini safi. Pia wakaambiwa kwamba ni nchi ya maziwa na asali. Hali kadhalika hata wale wapelelezi walipokwenda kuipeleleza, wakaenda wakarudi na kishada ambacho kilikuwa kimebeba zabibu kubwa ambazo hazijawahi kuonekana chini ya jua, hata kule Misri hazijawahi kuonekana. Lakini kazi moja tu ilikuwa ni kutembea jangwani. Hapo Mungu hakuonyesha kwamba kuna jangwa, na wala hakuonyesha kwamba kuna bahari ya Shamu, wala hakuonyesha kwamba kuna nyoka wa moto, wala hakuwaonyesha ya kwamba kuna mto Jordani, wala hakuwaonyesha kwamba kuna miji ya Ai, wala hakuwaonyesha kwamba kuna Wahivi pamoja na Wahiti, hakuonyesha kwamba kuna Wanefili, hakuonyesha ya kwamba kuna Waanaki, hakuonyesha kwamba kuna Warefai, wala hakuwaonyesha ya kwamba kuna ngome za Jeriko. Nataka kusema kitu gani kwako? Mungu amekuonyesha mwisho, anakutaka utembee juu ya bahari, anakutaka uvuke nyoka wa moto, anakutaka upite juu ya mto Jeriko, mto Jordani, anakutaka uweze kuzivunja ngome za Jeriko kwa kutumia jicho lako kutazama mwisho. Siku zote tunapoyapima mambo ya kimungu, tunayapima kwa kuangalia mwisho aliyotuonyesha. Kile kizuri ambacho Mungu alikuonyesha kiko kule mwishoni. Mbona unavunjika moyo katikati hapa wakati unajua kabisa kwamba kile ambacho Mungu alikuonyesha kiko mwishoni? Naomba kaza, unapokutana na magumu katikati hapo, unapokutana na kuvunjika moyo na kukata tamaa, ni kwa sababu unapanda mbegu yako ya kuweza kuvuna mwisho mzuri. Achana na wale ambao wanasema panda mbegu kwa maana ya kwamba wanatumia injili kwa ajili ya kutaka fedha. Hapana. Mungu anapopanda na wewe tofauti na mwanadamu anapopanda na wewe. Mungu anapozungumzia ishu ya kupanda na wewe, anamaanisha wekeza moyo wako katika mazingira ambayo unaona kabisa yanavunja moyo kwa ajili ya kuvuna furaha na matumaini kwa ajili ya siku za mwisho. Na hayo yote yapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba majira na nyakati yanabadilisha mwenendo wa maisha yetu na kutufanya tuweze kufaa kwa ajili ya mwisho mzuri ambao Mungu wetu amekwisha kutuandalia. Ni mwisho wa dakika 5 zitakazobadili maisha yako asubuhi ya leo. Naomba ubarikiwe sana kwa somo hili. Karibu tena katika dakika 5 zijazo zitakazofuata baada ya hapa. Mungu akutie nguvu. Karibu sana. Tafadhali usisahau kushare ujumbe huu, usisahau kututembelea pale Facebook, usisahau pia kututembelea pale YouTube kwa jina la kanisa la New Life Online Church NLC. Kwa kweli Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Kwa maombi na maombezi tumia 0756 10 44 na 72. Tuma ombi lako hapo, au unaweza ukatuma kwa WhatsApp hii iliyoko hapa, ili kwamba tunaweze kuombeana, kwa sababu ni agizo pia tunaweze kuombeana ili Mungu aweze kutuponya katika nyakati ngumu tunazozipitia. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema, barikiwa. Amen.